Habari zenu na habari za muda huu, watazamaji wote mnaotutazama. Jina langu naitwa Mkombozi Omar Mohamed Manyota. Mimi ni mnajimu lakini pia ni mtabiri mkuu Afrika. Leo nataka kuletea mada nzuri sana, utafurahia. Leo nataka kuleta mada inayosema itambue nyota ya mapacha. Itambue nyota ya mapacha. Nyota hii itambueni, eh? Nyota hii ni muhimu sana katika watu wenye nyota hii kujua mambo yao nao. Tumezungumzia nyota ya ng'ombe, tulizungumzia punda hapo awali, lakini sasa leo tunazungumzia nyota hii ya mapacha. Umeona? Nyota hii ya mapacha ni nyota ambayo ya fungu la tatu, ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ya mapacha ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12. Leo ndio tunataka kuizungumzia nyota hii. Sasa ni lazima tuwatambue watu hao ni watu wa aina gani. Watu wa mapacha ni watu wa aina gani? Bana, watu wa nyota ya mapacha ni watu waliozaliwa Mei 21 mpaka Juni 21. Mei 21 mpaka Juni 21. Yaani mwezi wa 5 tarehe 21 mpaka mwezi wa 6 tarehe 21. Kama umezaliwa hapa katikati katikati hapo, basi ujue wewe ni mmiliki wa nyota hii. Au kama jina lako linaanza na herufi C au O, C au O, basi wewe ujue ni mmiliki wa nyota hii. Haya, sasa tujue nyota hii imetoka wapi? Umeona? Nyota hii bana imetoka katika sayari inayoitwa Yutide au Thebaki au Mercury, ndiko ilikotokea nyota hii katika sayari ya njano. Hii inaitwa sayari ya njano kwa sababu the Baki yenyewe ni sayari ambayo iko karibu na jua, inapigwa sana na jua. Kwa hiyo hii ni sayari ya rangi ya njano. Ni sayari ya rangi ya njano. Kwa hiyo bana hawa ndio wametokea katika sayari hiyo inaitwa Mercury, ndiko mlikotokea nyie. Malaika wenu anaitwa nani? Malaika wenu bana nyinyi anaitwa Mikaeli. Mikaeli ndio malaika wenu nyinyi watu wenye nyota ya mapacha. Na malaika huyu ndio malaika ambaye atawauliza maswali watu siku ya mwisho. Anaitwa Mikaeli. Mikaeli ndio malaika wenu nyinyi. Baada ya kusema hayo, jini wenu anaitwa nani? Jini wenu bana nyinyi hapa duniani, jini wenu anaitwa Harija. Jini wenu anaitwa Harija. Harija mwenyewe ni jini ambaye mwenye kupendapenda watu sana. Harija. Kwa hiyo huyo Harija ndio jini wenu nyinyi. Harija ndio jini wa nyota ya mapacha. Na wenyewe hawa watu wa nyota ya mapacha wakoje? Hawa watu wenyewe ni wachangamfu sana, ni waongeaji sana. Hawa watu ni waongeaji sana, ni watu wa story story sana, ni waongeaji wazuri, yani wanajua sana kuongea na wanajua sana kupangilia maneno. Hawa ni watu wanaopendwa sana na watu pia. Ni watu pia wanapenda watu, lakini pia wanapendwa sana na watu, na ni watu waongeaji sana. Wao wanapenda wasikike wao tu, wanapenda sana wasikike wao, lakini hawa ni watu wako karibu sana na watu. Basi hao ujue nyota hiyo ndio nyota yenu nyinyi mapacha, watu waongeaji ongeaji sana. Basi nyinyi ndio nyota yenu ndio hii. Haya bana, nyinyi asili yenu nyinyi nini? Asili yenu nyinyi ni upepo. Asili yenu nyinyi ni upepo. Hapa duniani nyinyi upepo ndio asili yenu nyinyi. Ili mpate mafanikio ni sharti ufanye vitu vitakavyoendana na upepo upepo. Sharti ufanye vitu vitakavyoendana na upepo upepo. Aidha uuze feni, au uuze friji, au uuze IC, au uwe fundi IC, au uwe fundi feni, au fundi friji. Ukifanya vitu hivyo ujue utafanikiwa. Au uuze vitu vya mawasiliano kama simu, radio, utafanikiwa sana. Ukifanya vitu hivyo utafanikiwa sana. Mtu mwenye nyota ya mapacha ni sharti ufanye vitu hivyo. Ufanye vitu vya upepo upepo au vitu vya maongezi maongezi. Ukifanya vitu hivyo utafanikiwa. Ukiuza radio, TV, simu, wewe utafanikiwa. Ukiwa fundi friji au ukiuza friji, IC, umeona, ukifanya vitu hivyo, au uwe tile man, mziba pancha, ukifanya vitu vinavyohusiana na upepo upepo, wewe ujue umefanikiwa katika maisha yako. Na vitu hivyo lazima upate mafanikio kwa sababu ndio asili yako wewe. Fanya vitu vya upepo upepo, utafanikiwa katika maisha yako. Haya, rangi yenu ni nini? Rangi yenu nyinyi ni njano. Nyinyi rangi yenu bana ni njano. Nyie sharti ili upate mafanikio tumia sana vitu vya njano vya njano. Tumia sana vitu vya njano njano, pendelea sana kula matunda matunda, utafanikiwa ukila maembe, machungwa, vitu vya njano vya njano, mafenesi. Ukifanya vitu kama hivyo basi ujue wewe utafanikiwa. Tumia njano au vaa mavazi ya njano njano, ujue wewe utafanikiwa sana katika maisha yako ukifanya hivyo. Ukitumia vitu hivyo basi ujue wewe ni rahisi sana kupita. Siku yenu nzuri ni siku gani? Siku yenu nzuri bana ni Jumatano. Jumatano ndio siku yenu nzuri, ndio siku yenu nzuri kabisa ya kufanya vitu. Ukitaka kupata mafanikio, fanya vitu Jumatano. Ukitaka kupata mafanikio, anza kufanya vitu Jumatano, utafanikiwa zaidi. Ukifanya vitu Jumatano, utafanikiwa zaidi. Tarehe yenu ni tarehe gani? Tarehe yenu ninyi ni tarehe 3, 15 na 27.
Ukifanya vitu kwa wakati huo, ujue wewe utafanikiwa. Saa yenu ni saa ngapi? Saa yenu nyie ni saa 3, saa 5 na saa 12. Ukifanya vitu kwa muda huo, basi ujue wewe utafanikiwa. Upande wako ni kusini. Ukiomba vitu, ukihisi vitu, ukitaka kitu, angalia upande wa kusini, alafu ndio omba kitu hicho, basi ujue wewe utafanikiwa. Angalia upande wa kusini, omba kitu hicho, basi ujue wewe utafanikiwa. Mwezi wako ni kama vile nilivyosema, ni mwezi ni wa 3, wa 5 na wa 12. Ukifanya hivyo, ujue wewe utafanikiwa zaidi. Ujue wewe utafanikiwa zaidi. Na kama tunavyosema, ni sharti ufanye vitu vya kuongea ongea au ufanye vitu vya upepo upepo. Na nyota hii ni nyota ya watu ambao wanasiasa, waandishi wa habari, bana, watu watangazaji, MC, umeona, au washereheshaji, umeona, waigizaji, humu ndio mpo nyinyi wanasiasa, waandishi wa habari, bana, watangazaji, au si MC, waigizaji, nyinyi ndio mpo humo, nyinyi ndio mpo kwenye nyota hii. Ukifanya vitu kwa wakati huo ulivyokuelekeza na ukifanya kwa rangi hiyo, ujue wewe utafanikiwa. Nyota ya mapacha, ili ufanikiwe, usifanye vitu peke yako. Nyota ya mapacha, ili ufanikiwe, usifanye vitu peke yako. Ni sharti, ili ufanikiwe, sharti ufanye vitu na watu. Sharti ufanye vitu na watu. Kitu chochote utakachofanya na watu ndio kitu ambacho utafanikiwa zaidi. Na hasa hasa pia ukifanya kitu na ndugu yako au mtu unaomfahamu. Ukifanya kitu na ndugu yako au mtu unaomfahamu, ujue wewe utafanikiwa sana katika hicho kitu. Hicho kitu kitakwenda vizuri sana kuliko unavyofikiria wewe. Rangi yenu ni njano. Tumia vitu vya njano vya njano, vitakujengea afya na vitakuletea bahati. Mimi nakuelezeni vitu ambavyo ni vya uhakika kabisa. Ukitumia vitu hivyo vitakuletea bahati kabisa. Ukitaka kazi zako ni sharti ziwe kazi za kuongea ongea, aidha mtangazaji, mwanasiasa, mtangazaji, MC. Ukifanya vitu hivyo ujue wewe utafanikiwa. Muigizaji, mchekeshaji, ndipo mlipo humo. Mkifanya vitu hivyo basi nyinyi mjue mtafanikiwa kwa haraka sana. Mkifanya vitu hivyo mjue nyinyi mtafanikiwa kwa haraka. Kitu chenu kinachowakilisha nyinyi hapa duniani kinaitwa Yellowstone. Ukipata jiwe la Yellowstone ujue litakuletea mafanikio sana katika shughuli zako. Utapata mafanikio makubwa katika shughuli zako. Ukifanya hivi ninavyoelekeza, mtafanikiwa katika maisha yenu. Mtafanikiwa kabisa katika maisha yenu. Rangi zina maana, hazipo zipo tu rangi. Tumia njano kama nilivyosema, punda ya kwako ni nyekundu. Ng'ombe ya kwako wewe ni kijani, wewe mapacha ni njano. Tumia njano, utafanikiwa sana katika maisha yako. Kula matunda, ukila matunda itakujengea sana afya yako. Tumia vitu vya njano vya njano, mavazi ya njano njano, utafanikiwa. Fanya kazi zinazohusiana na upepo upepo, fanya kazi zinazohusiana na upepo upepo au kazi za maongezi maongezi, wewe utafanikiwa. Ndio maana nikasema mkifanya kazi zinazohusiana na upepo upepo, maongezi maongezi, basi nyinyi mtafanikiwa kabisa. Na wewe mapacha, ukifanya kazi ukichoka, pendelea kupunga upepo. Pendelea kupunga upepo, nenda aidha beach au sehemu ina upepo mzuri, pumzika, pumzika. Hii itakujengea afya na pia itakuletea bahati katika maisha yako. Jiwe lako unaotaka kutumia au unaotaka kutumia hapa duniani wewe ni Yellowstone. Msivae tu pete. Msivae pete. Pete zina maana yake na pete zina watu wake. Pete zina maana yake na vito vina maana yake na vito vina watu wake. Msivae vae tu. Wewe tumia Yellowstone, utafanikiwa sana katika maisha yako. Hasa kama wataka kazi ya utangazaji, uandishi wa habari, mwanasiasa, mwigizaji, ukitaka uwe na jina kubwa, fanya hivyo ninavyokuelekeza. MC au mshereheshaji, fanya hivyo nilivyokuelekeza, utafanikiwa, kwa sababu jini wenu anaitwa Harija. Ni jini ambao wa watu sana, lakini ni sharti uwe na jiwe lake, ni sharti uwe na jiwe lake. Mimi baada ya kusema hayo niseme karibuni sana katika chaneli yetu, na msikose kusubscribe pale katika chaneli yetu ya YouTube Mtabiri Mkuu Afrika. Humo tumeweka vitu vingi sana, tumeweka mambo mengi ya kujifunza, mtajifunza mambo mengi na mtaelimika, lakini pia yafuatilieni, mtafanikiwa katika maisha yenu. Mimi baada ya kusema hayo niseme asanteni sana kwa kusikiliza. Karibuni sana katika chaneli yetu ya YouTube, mfurahie mazuri yote tunayoweka humo.